Kwa sasa hivi upo Dodoma, safari leo ni tarehe 1, unatarajia kufika Dar es Salaam tarehe ngapi?
Dar es Salaam natarajia kufika tarehe 9 au tarehe 10 kwa sababu ilikuwa ni dhamira, nimekusudia nifike Dar es Salaam, nitafika. Ila nilikuwa na ombi kwa wadau, mashabiki wa mpira wa miguu, washabiki wa mpira wa miguu Tanzania, awe wa Simba awe wa Yanga. Nataka nitoe namba zangu hapa kwa niaba ya sapoti, kwa chochote watachokuwa nacho kiweze kunisogeza nitimize ndoto zangu, maana kiasi kilichopotea kule sio chini ya 300,000. Huwa mimi na bajeti yangu naiandaa. Nikitoka Kigoma mpaka Dar es Salaam kwa miguu huwa naandaa 400,000, kula, kulala na maradhi madogo madogo. Kwa Tabora nilikuwa nimeandaa 300,000 kutokea Tabora mpaka Dar es Salaam. Ndio kwanza nimeanza kuigusa, niko kwenye kituo cha 3, watu wamenivamia, nilikosa tu ushahidi kwa sababu ni polini, wakachukua simu wakanipokonya. Lengo lao ilikuwa wanataka hichi kitu, wanasema nimebeba uchawi wa kwenda kufanyeje, kuharibia shughuli yao. Kumbe huu ni utamaduni, hii ni sanaa, huu ni mpira, kuna mambo mengi, vionjo na nini.
Na dhamira yako sasa ukifika Dar es Salaam, maanake ni kujua Yanga wanatakiwa kutambua wamefika, nini ambacho unawaomba labda wakifanye?
Mimi dhamira yangu kufika Dar es Salaam, kwanza hata nilipotoka Tabora mjini pale mbele ya uongozi wa tawi la Tabora mjini la Yanga, dhamira yangu mimi ilikuwa ni kufika hadi Kariakoo, mitaa ya Twiga na Jangwani, niweze kukutana na injinia rais wa klabu ya Yanga, kijana mdogo ambaye alikabidhiwa majukumu makubwa. Kuongoza klabu ya Yanga au Simba sio jambo la kitoto ndugu yangu, ni kama unaongoza nchi. Kapewa majukumu, kaendesha uongozi wake anavyojua yeye na ameweza kufanikiwa. Hivyo nitaka mimi nimpe pongezi kijana yule, amejitahidi, amefikia hatua ya kutakiwa kupongezwa, na ndilo lilikuwa lengo langu na sio lingine. Hiyo hatua ya fainali kuchukua kombe, wachukue kombe, ilikuwa ni jambo lingine. Jambo lililoniweka barabarani mimi ilikuwa ni kwamba Yanga hatua aliyoifikia ya nusu fainali hadi kuelekea fainali, hakuna mtu ambaye anaweza kafanyeje akawadai, kwa sababu wameprove, wametokea tu huko chini from nowhere, moja kwa moja wanakwenda hatua kama hiyo. Kama sisi wana Simba tulikuwa tunapambana na kikosi kikali mno mpaka Waarabu wenyewe wanajamba huko, lakini mwisho wa siku robo robo robo. Hawa wametoka tu huko muda tu wametoboa, mwisho wa siku wameenda fainali. Ilikuwa ndio pongezi zangu mimi, nataka niziwakilishe kwa Engineer Hersi Said Sefu, sijui nani tena jina lingine, na uongozi wake. Ila kwa mtoto huyu wa Ally Kamwe huyu amezingua tena amezingua, yani mimi mpaka hadi sielewi. Afu ni mtu wa mpira, alikuwa kwenye media kubwa, anachambua mpira, kila mmoja alikuwa anaheshimu kila alichokuwa anakifanya. Lakini kauli mimi mwenyewe ilinichosha mpaka nilikaa chini kwanza nikasikiliza mara mbili mbili, ni kweli anachokisema huyu dogo? Ni kweli. Kwa nini? Mbona mpira unakwenda tofauti na jinsi ambavyo tunatarajia sisi mashabiki? Kwa hiyo mimi naomba kama naye Ally Kamwe atapata taarifa hizi, naomba aniombe radhi na mimi yani kama kaka yake. 0713 72 21 90, 0713 72 21 90, 0763 96 72 13, 0763 96 72 13. Rais wa mashabiki wa Simba, timu Kidedea, Muhani Kikoko, Kigoma da kwa miguu. Ni kama wewe unapotoka Mbezi unakwenda Kimara, mimi ndo navotoka Kigoma na kwenda Dar, au kama unatoka Dodoma mjini unakwenda wapi? Nkuhungu. Mimi ndo navotoka Kigoma na kwenda Dar es Salaam.
Zungumzia issue ya Ally Kamwe kwa Mgunda, na kulikuwa kuna issue nyingine pia kuhusu Fei Toto. Ila Fei Toto unalizungumziaje?
Fei Toto mimi namheshimu, nampenda yule dogo. Sema hapa katikati kuna maamuzi aliyofanya baadaye niona kama vile ni maamuzi ambayo alikuwa amekosea kidogo, angekomaa kwanza akamalizia ile jukumu lake, alafu akajipanga na mambo mengine. Ni mchezaji mzuri, anajua na anaweza. Kama sisi wana Simba tunamkaribisha nyumbani kwa mikono mitatu au miwili, aje asimame pale na mtoto mbaya kuitwa Sawadogo. Nani? Nani huyu?
Chama.
Putin. Sawadogo anarudi nyumbani.